وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Babu adhkari salati alhaja. Leo tuko katika mwezi pili, katika mlango wa dhikri za swala ya haja. Mtu ana haja anatakiwa wasali, alafu kuna dua ndio hizi dhikri utazake. Rawaina, tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha al-Imam Tirmidhi rahimahullah, wa Ibn Majah na Imam Ibn Majah rahimahullah, an Abdullah ibn Abi Aufa, inatokana na Abi Abdullah, inatokana na Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awalie radhi wote wawili hao. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu hajatun ila Allah ta'ala, yule ambaye imekuwa kwake haja anamhitajia Mwenyezi Mungu mtukufu, au ila ahadi min bani Adama, au kumhitajia yoyote katika bani Adam, faliyatawadha, basi na tawadhi, waliyuhsini alwudhu'a, na afanye uzuri udhu wake. Mtume mara nyingi sana atuambia katika kutawadha mtu atengeneze udhu wake kwa uzuri sana, vinginevyo lile analolendea baada ya kutawadha, kama udhu haukukaa sawa sawa, lile haliwi. Ikiwa anaenda kuswali sala yake itakuwa ikubaliki, hakutawadha inavyotakikana. Kwenda kushika msahafu asome Qur'ani, baada ya kuwa apate thawabu atapata dhambi, anashika Qur'ani hana udhu, yeye akaona ametawadha, kumbe kama sura tu kaingia majini na kutoka. Fahamu? Akiwa anataka kufanya tawafu, huu udhu ndio msingi. Akiutengeneza udhu wake vizuri, basi ni lile analolendea litakuwa zuri pia. Udhu wake ukilegalega, anaona tu watu msikitini wanatawadha tu, wanapaka maji usoni, mikononi, miguuni, kichwani, naye anafanya kumbe, lakini hajui, hana kitu atakachopata, katoka patupu. Kila kitu kinataka elimu, bila elimu haiwezekani. Thumma liyusalli rak'atayn, kisha asali rakaa mbili. Thumma liyuthni ala Allah azza wa jalla, kisha msifu Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Waliyusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha msalie bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Thumma liyaqul, kisha aseme la ilaha illa Allah al-halim al-karim, la subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wassalamata min kulli ithmin. Dua yote yasome hiyo baada ya kumaliza kuswali. La tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridhan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Hasome mpaka hapo. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema rahimahullah, fi isnadihi maqal, katika isnadi hadithi kuna maneno maqal. Nini manake? Qala al-Hafidh isnaduhu dha'if. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi anasema isnadi yake hadithi hii ni dhaifu. Isnadi ni wale rijali wale wapokezi hadithi wale. Kuna mtu ndani pengine ana illa, hakubaliki kwa mpango wa hao watu hadithi anapopokea, wana mipangilio yao, pengine yule mtu ana kasoro, pengine anaweza kusema kapokea kwa fulani, kumbe hajamuona yule mtu, pengine ana udhaifu wa kupokea, akili yake ishi kuzuri, ana mambo ya kusahau, Ziko sababu chungu mzima. Kwa hivyo ndani ya isnadi kuna udhaifu. Qultu, yeye mwenyewe al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi anasema, mimi nimesema wa yustahabu, na inapendekezwa an yad'u bi du'ail karbi, baada ya kuleta dua hii pia alete na dua ya shida. Mtu ikiwa na shida asome dua hii inakuja mbele hapo. Nayo ni nini? Allahu wa huwa, nayo Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lima qaddamnahu, kwa yale ambayo tumetanguliza, ani sahihaini, kutokana na sahihi mbili, fihima, ndani yake yamo ndani, yanatokana na sahihi mbili haya yamo ndani ya sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Naam, narudi tena. Sema Imam Nawawi, babu adhkari salati alhaja. Huu ni mlango wa dhikri za swala haja. Rawaina, tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha al-Imam Tirmidhi rahimahullahu, na wa Ibn Majah, na Imam Ibn Majah rahimahumullah. An Abdullah ibn Abi Aufa, inatokana na bwana Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi na babake wote ni masahaba hao. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu hajatun ila Allah ta'ala, yule aliyekuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu, yule aliyekuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu, hii haina shida. Mtu ana haja kwa Mwenyezi Mungu haina shida kabisa. Sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maarufu kabisa hadithi ya Mtume pia inatuambia sallam, wa idha sa'alta fas'alillaha, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada fasta'in billahi, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Maneno haya mawili ya Mtume sallam utaona kwamba haina haja kwenda kwa kiumbe yoyote, si ndio? Ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Haya, sasa hapa Mtume anatuambia hivi kwamba man kanat lahu hajatun ila Allah ta'ala, yule ambaye yeye ana haja kwa Mwenyezi Mungu, au ila ahadi min bani Adama, au kwa yoyote katika bani Adam. Kwa hivyo kumbe iko haja binadamu wakati mwingine kumhitaji binadamu mwenziwe kwa haja, unafahamu eh? Hana namna, hana budi binadamu kumhitaji binadamu mwenziwe, namhitaji tu binadamu mwenziwe. Naam. Kwa hivyo kuna watu wakali kweli kweli, utasikia kwamba haiwezekani kumwomba mtu, haiwezekani kumwomba mtu, lakini wao wanazunguka huko, wanaenda kuchukua misaada kwa huyo huyo mtu. Haifai bwana kumwomba mtu, haramu. Lakini wao wanakwenda huko tena wananyenyekea kweli kweli, si masala, wanapiga magoti, hana bwana hivi bwana alikuwa hataki aitwe Mtume sallam Sayyidina Muhammad, basi wanaita hao mabwana, mabwana watu wanaita bwana bwana, mfahamu eh? Kwa hiyo hapa anatufahamisha Mtume sallam, inawezekana mtu kana haja kwa binadamu mwenziwe, binadamu inawezekana kuhitajia binadamu. Kuna wengine wakali hawataki kujifanya kama wao kuweza kupewa msaada au kupewa kitu akakataa. Uongo, lazima atamhitaji binadamu ayo atakapokuwa. Kukataa kupewa kitu, masimulizi, unayo haki ya kukataa. Mtu anakupa kitu, unayo haki ya kukataa kwa sababu kuogopea mani, masimulizi. Lakini kwamba eti ati ndio kajipanga asipate msaada binadamu, haiwezekani. Lazima apate msaada binadamu mwenziwe asaidiwe. Ndio tulivyo sisi bwana. Naam. Basi faliyatawadha, ikiwa anajiona mtu ana haja kwa Mwenyezi Mungu au kwa binadamu mwingine, Mtume katuwekea njia nyepesi sallallahu alaihi wasallam, faliyatawadha, kwanza tawadha. Tumefahamiana? Kwanza tawadha.
Na haja hii imekuja kwa nakira, yani bila ya alifu na lam, haikuja man kanat lahu alhaja kwa alifu na lam, imekuja kwa nakira bila alifu na lam. Anasema hapa kwamba hii sawa kanat daruria am la, sawa haja hii maana ya lazima au sio lazima. Nafahamu eh? Mutaalliqatun bidini am bidunia, sawa haja hii imefungamana na dini au dunia, ndio haja hiyo. Kama yu'dhanu bihi umumu nakira au yu'dhinu bihi umumu nakira alwaqi fi siyaqi shart, kama inavyotambulisha hiyo umumu nakira kuenea kwenye nakira. Tayib, basi falyuhsini alwudhu'a, afanye udhu wake uzuri, atawadhe. Vipi kufanya udhu uzuri? Bi an yablughahu mubalaghahu, kwenda katika mubalagha, kwenda mno katika kutawadha. Bi an yati biwajibati, alete mambo ya wajibu yote ya udhu, wa mukammilati, yenye kukamilisha ule udhu, kama huwa almutabadar min lafdhi alihsan. Kwa hivyo katika kutawadha viungo hivi inatakiwa osha uso. Ukisoma fiqh ndio utafahamu. Osha uso uende mpaka juu kwenye masikio mote, wakati osha uso mpaka ushuke kwenye upa shingo, mikono upite mpaka kwenye vifundo viwili kwa juu kuja juu, kichwa ikiwezekana kipanguse chote, miguu uje zako mpaka kwenye muundi huku, ukiosha na muundi mzima ndio kheri kwako. Haya yote haya ukifanya ukatawadha kwa uzuri na adabu na ukasugua, kama sasa hivi kipindi hicho cha kipupwe hichi, mara mwili unakuwa mkavu, takiwa mtu ujisugue ngozi iroane kwa maji. Tayib, thumma yusalli rak'atayn, kisha asali rakaa mbili. Aliposema hii thumma liusalli rak'atayn fil ityani bi thumma huna baina tuhuri wa salati, baina kutahara, kuchukua tahara, umemaliza tu uingie kuswali, ushatawadha uingie kwenye msala uswali. Hapo katikati kutakuwa kumeingia faslu, upambanuzi wa zile dhikri baada ya kutawadha. Baada ya kutawadha kuna dua na dua, ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika la, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni minat tawwabin, mpaka mwisho. Na dua nyingine zipo zimepokelewa, na kuna kusoma suratul Qadri inna anzalnahu, kuna kusoma qul huwallahu, kuna kusoma ayatul kursi. Zote hizo mtu unasoma baada ya kutawadha. Mfahamu? Kwa hivyo hizi kiingilia kati hizo sio kama zimepinga itakuwa kwamba au umekalia mbali, sivyo imekosekana sharti. Hapana, ziko dua baada ya kutawadha utazileta, kisha utaingia na mswala uswali hiyo sala yako ya haja. Anasema huna baina turi wa salati, anasema thumma fi al-ityani bi thumma huna baina turi wa salati min al-fasli bi dhikri al-masnun aqiba. Kuna faslu ambayo huleta dhikri, ambayo imesuniwa mtu kuleta dhikri kama nilivyosema. Fatusama hadhi bi salati al-haja, hii swala inaitwa salatu al-haja. Usalli salati al-haja, usalli salati al-haja sunnatan rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli salata al-hajati, usalli salata au usalli al-haja pia unaweza kusema hiyo salata al-haja pia si lazima useme salata, usalli al-haja kama unavyosema usalli dhuhra, mfahamu eh? Tumeshazoea kusema na wetu usalli sunnata al-hajati pia rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tayib, baada ya kumaliza kusali, thumma liyuthni bi an yahmadahu ta'ala, bi an yahmadahu ta'ala bi jawami alhamdi, amhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu kwa himdi zile zilizokuwa zenye kukusanya sifa za Mwenyezi Mungu, kama kusema alhamdulillah hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa adhimi sultanik, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Umemaliza kusali unasoma dua hizi zote zinatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na zina fadhila kubwa sana himdi hizi kuliko kuzipanga himdi zako wewe ukajiona hodari una lugha nzuri. Ukimfuata Mtume sana utapata thawabu nyingi na utakuwa umetumia lugha ya Mtume sana, pamoja kwamba wewe una hodari wa lugha, Ukifuata hivyo alikuwa akifanya Mtume ndio itakuwa uzuri zaidi. Kisha waliusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Angalia wewe, jambo lako lolote ni lazima mtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio wasila wetu, ndio njia, ndio kipea njia, maana njia inasafishwa, wewe kumsalia Mtume tu basi njia inasafishwa. Kisha wewe pita, muangalie utajikwaa au hutofika kwa unataka kwenda, utafika tu kwa sababu ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfahamu eh? Haya, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala iliyokuwa bora ni salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Hakuna ndani hadithi ya sayyidina, lakini sayyidina tunaita sisi, wala haidhuru wala haimuumizi mtu yote, si msemaji wala anayesikia. Kwa hivyo sema tu sayyidina, haina hadhara tu ndani ya swala, nje ya swala. Akakubabaisha mtu akwambia ndani ya swala haiwezekani, inawezekana tena vizuri, hata ndani ya kunuti itia sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sababu kuna mtu huko anaumia, atapoa kwa hiyo swala Mtume sana. Swala Mtume ni dawa, atapoa baada ya kuwa atakasirika, atapoa, atajiuliza mpaka ndani ya swala akasema hivi, iko kitu. Ataenda kukaa mwenyewe pembeni, atafikiria. Na nasema hivyo makusudi, tunajua saumu nyingine ndio usingizi, tutoke usingizi tu basi kidogo. Haya, thumma liyusalli rak'atayn, kisha liyuthni ala Allah, thumma liyuthni ala Allah, amsifu Mwenyezi Mungu, kisha amsalie Mtume sallam. Mtume sallam kila pahala wewe utasikia kufanya hivyo, msalie Mtume sana. Ibada za hija zile, sijui wewe sema hizo nyiradi zote, nyiradi za baada ya tarawih, swala za Mtume chungu mzima sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje tusimsalie Mtume sana? Tumsalie Mtume tena sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana. Kila wakati sisi tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, tunamsalia Mtume. Ile ndio kubwa sana hiyo, hakuna jingine. Kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume sallam. Bali swala Mtume na mambo makubwa na dhikri ya Mwenyezi Mungu na mambo makubwa, lakini swala Mtume na mambo makubwa kweli kweli. Maana hata ukimsalia kwa ria, maana unajionyesha watu wakuone unamsalia, basi pia Mwenyezi Mungu anaipokea sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile ni hadhi yake yeye Mtume. Ukisema ya Rabbi Allahumma salli ala Muhammad, yani Mwenyezi Mungu asimsalie kwa sababu unafanya ria, haiwezekani. Zitamfikia zile sala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utapata thawabu, na wewe utapata thawabu katika amali imekubaliwa ende kwake, na wewe utakuwa thawabu, utakuwaje unyimwe? Sasa hawa wenzetu wanasema haiwezekani. Haya, kisha thumma liyaquli, kisha aseme, kisha aseme. Na hii ndiyo basi kila haja zako ukitaka kuomba, ukitaka kuomba dua wakati wote, kwanza mhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha umsalie Mtume sallam, kisha omba dua zako. Ukimaliza pia mwisho ulete mambo hayo hayo, umhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi zinakwenda tu, umefahamu eh? Nakwenda kwa wepesi dua zako bila tabu. Thumma liyaquli, kisha aseme la ilaha illa Allah alhalimu alkarim. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki katika kupatikana isipokuwa ni Allah Mwenyezi Mungu. Kwani wako wengine wanaabudiwa lakini si kwa haki wala hawapo. Basi tu yapo kawekwa pale, kama ni babuani, kama mjiti, kama jua, kama ng'ombe mwenyewe, kama hizo ala, mpaka ala tu wanaziabudu. Naudhu billahi min dhalika. Unafahamu eh? Binadamu tukaenda pabaya kweli kweli. Binadamu, Allahu akbar. Allahumma hadina bihudaka. Hatari kubwa, binadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, kisha yeye anakiabudu alichokifanya yeye mwenyewe. Tushukuru sana na Uislamu, ni neema kubwa. Kwani wangapi hawana Uislamu? Wana akili bana, maprofesa, madoktora, wana vyeti vikubwa vikubwa vya kukubalika ulimwenguni, lakini kwa vile sio Waislamu basi wamekuwa hum kal an'am bal hum adall, kama wanyama bali wao wamepotea zaidi. Sura yao tu kama binadamu, lakini ni wanyama kuliko wanyama. Binadamu kaumbwa na shekli nzuri, umbile zuri, akumbuke Mwenyezi Mungu neema zake na ihsani yake, kamjalia yeye kuwa binadamu, hakumfanya mnyama.
Akanatembea uchi tu, hata kama anamkia. Kuna wakati ule mkia wake hata uinua juu tupu wake ukae wazi, watu waone. Na kapewa mkia jistiri. Lakini binadamu kapewa stara kubwa, kateremshwa nguo ajistiri, nguo akivaa anapendeza, kisha binadamu huyo anamkufuru Mungu. Balaa kubwa. Ndio leo tulisema kwenye darasa jana sisi, huwa ni adui wa Mwenyezi Mungu. Mtu aliyokuwa hajamkubali Mwenyezi Mungu ni adui wa Mwenyezi Mungu. Na hata kidai kwamba akamkubali lakini anamshirikisha pia adui wa Mungu, tena mkubwa. Vipi unamshirikisha Mwenyezi Mungu? Asema maneno haya, la ilaha illa Allah, hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alhalimu, Mwenyezi Mungu ni mpole. Alkarimu, mpaji, maana mtoaji. Naam. Alhalimu anasema fi dhikri hadhaini alismaini, katika kutajwa majina haya mawili, fi hadha almaqam, katika maqam haya, ghayatul munasabati idh qadiyatul halim, ndio pahala pa kunasibiana hasa haya majina haya mawili Alhalimu na Alkarim, ni pahala pake hasa kwa mtu anapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Idh qadiyatul halim, kwani qadhiya ya alhalim nini? Alla yuakhidha saila bisabiqi dhanbihi. Alhalimu ni mpole, kwa vile wewe unamuomba Mwenyezi Mungu na una madhambi umemkosea Mwenyezi Mungu, hakupatilizi kwa yale madhambi yako uliokuwa umefanya. Ala, leo umekuja unaniomba una kitu kadha kadha kadha, sasa ni kuadhibu kwanza, kisha ndio nikupe hilo litakalo. Sasa imetumika jina hili Alhalim ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndio anasema sifa yake kwamba idh qadiyatul halim, idh qadiyatul halim, kwani qadhiya ya huyu alihalim alimpole, an la yuakhidha saila, kwamba kutokumpatiliza na kumwadhibu yule mwenye kuomba, bisabiqi dhambi, kutokana na dhambi zake kutangulia. Wewe umekuja na dhambi, unajijua sio una makosa, unamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakupa haja yako na anakusamehe kwa sababu ya zile zinazofuatia mbele hapo. Walkarimu, na alkarim almutafaddil bin nawali qabla suali, ni mwenye kumpa fadhila zake Mwenyezi Mungu mja wake kabla ya kuomba. Wewe unajiona unamuomba, lakini Mwenyezi Mungu kishakadiria mwenyewe, sio ati pale ndio unaomba ndio kishakadiria kila kitu azali, kishakadiria. Umejaliwa tu pale uende uonekane sasa wewe unaomba, tufahamu eh? Ingawa pahala pamelipuka, pahala pamezuka jambo, kishakadiria Mwenyezi Mungu, sio kwamba amezuka ati sasa hivi. Akizuki chenye kuzuka ila ni kwa hukumu yake Mwenyezi Mungu na kadari yake. Mambo haya yamo katika kitabu kile Mukhtasar cha Risalatul Jami. La yahdithu hadithun illa biqada'ihi, akizuki chenye kuzuka ila kwa qadha yake Mwenyezi Mungu, wa qadarihi, na kadari yake, wa iradati, na kutaka kwake. Kwa hivyo huyo ndio Alhalimu, ndio Alkarim. Basi faaula ba'dahu, alafu ni bora bora zaidi kuja baada yake neno kama. Alafu anaendelea na maneno na subhanallahi rabbil arshil azim, la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim. Utakatifu wa mawi ni wa Bwana wa arshi iliyo kubwa. Subhanallahi, utakatifu wa mawi. Mawi ni kila sifa mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu ametakasika nazo sifa hizi. Utakatifu wa mawe eh? Utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu Rabbil Arshil Azim, Bwana wa arshi hii iliyokuwa kubwa. Naam, anasema fihi ghayatul munasabati aidan, na hapa pia kutoa hii Rabbil Arshil Azim, anasema ni upeo wa kunasibiana hapa vile vile, lianna alqadira ala ijadi dhalika alarsh, kwa sababu yule mwenye uwezo kuipatisha arshi, arshi ni kubwa kweli kweli. Hii ardhi na mbingu hivi vyote vichanganywe kama mfano wa dhara ya mchanga tu kwenye jangwa mbele ya hiyo arshi, kama dhara tu kwenye jangwa, sio hapo nje kwenye mchanga hiyo, kwenye jangwa mkawanda kubwa kama chembe tu basi. Kwa hivyo hii arshi kwa Mwenyezi Mungu ndio kaiumba, ni kitu katika viumbe vyake vikubwa. Basi iko yeye ameweza kuiumba arshi, vipi haja yako Mwenyezi Mungu ashinde kukutekelezea? Kwa hivyo imekuja pahala ndipo kutumia sifa hizi kumsifu Mwenyezi Mungu, subhanallahi rabbil arshi alazim, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu Bwana arshi iliyokuwa kubwa.
Kwa hivyo asikate tamaa mja na haja zake zozote alizokuwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu, asikate tamaa. Tayib, alhamdulillahi rabbil alamin, zote sifa hizo ndio waliyuthni, ndio hiyo liyuthni ala Allah, ndio hiyo. Basi alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu Bwana ya viumbe vyote, au shukurani zote ni za Mwenyezi Mungu Bwana ya viumbe vyote. As'aluka, alafu anasema kamalizia Mtume sana kusema hii alhamdulillahi rabbil alamin, anasema khatama thanaa bima huwa min majamihi bal qala aimatuna innahu afdalu siyaghi alhamdi liftitahi alqur'ani bihi. Ukitaka kumhimidi Mwenyezi Mungu, shukrani la kuwa maana himdi nzuri ni kusema hivi alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu hii ndio Mwenyezi Mungu ameifungulia ndani ya Qur'ani kitabu chake. Ukifungua msahafu tu mwanzo utakuta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kahitimisha kwa himdi ile kuwa ndio sasa anastahili Mwenyezi Mungu kusifiwa kama alivyojisifia mwenyewe. Sisi tunasema vile alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu hamdan yuwafi ni'amahu wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Sisi hatuwezi kudhibiti namna ya kukusifu wewe, lakini la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama vile ulivyosifu mwenyewe nafsi yako. Basi ndio tunapita njia kama hiyo, tumekwenda mbio katika kumsifu Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ndivyo alivyojisifu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo eh? Naam. As'aluka, na kuomba. Sasa ndio unaingia baada ya kushatanguliza yote yale, sasa ndio unaingia na haja yako. As'aluka mujibati rahmatik, na kuomba na kutaka wewe, anasema mujibati rahmatika, yale yenye kupasisha kupata rahma zako. Kile jambo litakalosababisha mimi ni wajibu nipate rehema zako, ndio nakuomba wewe. As'aluka mujibati rahmatika, nakuomba yale yenye kupasisha kupata rehema zako. Na anasema mujibati bikasri jim qala fi al-hirzi, amesema katika kitabu cha al-Hirzi, ay al-khisalu al-hamida, mambo yenye kuhimidiwa, almujibatu, yenye kupasisha, lirahmatika, rehema zako, walmuqtadiyatu, yenye kupelekea kuhukumia, inayatik, kupata msaada wako. Naam. Pia waqala Tayyibi rahimahullahu huwa jamu mujiba, mujibati ni jamu ya mujiba, ay alkalimatu ni kilma, allati ambacho aujabat liqailiha aljanna, imepasisha mwenye kusema kilma kama hicho kupata pepo. Basi unamuomba Mwenyezi Mungu, na hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anatufundisha dua kubwa ya Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik. Haya, kisha wa azaima maghfiratika, pia kuomba mambo ambayo yenye kukatwa kabisa mtu akapata msamaha wako. Jamu azima bimaana maazuma ay maqtu'un biwuquiha, jambo ambalo lenye kukatwa kutoka kwake, jambo kama hilo. Maana naomba kwamba nakupata msamaha wako bila kukatika, yani mimi niwe katika walokatikiwa, waliopitishwa kusamehewa, ndio waazaima maghfirati. Au azimatu ay qati'atun likulli wasmatin wa dhanbi, au jambo lenye kukata kila dhambi nilifanya na kuomba msamaha huo. Ay as'aluka anwa'an min al-maghfirati yahtimu husuluha biiradatika lahu, na kuomba sampuli za misamaha ambazo inakuwa ni lazima kupatikana kwake kutokana na kutaka kwako kumpatia mtu msamaha, kama kumsamehe mja wako kama wewe, ndio waazaima maghfiratuka, na kukatikiwa na msamaha wako. Kwa nini? Imepita sasa, huyu kasamehewa, mmemsamehe mja wangu.
Wa azaima maghfirati wal ghanimata min kulli birrin, dua kubwa hii. Na nakuomba pia na kupata ghanima kila jambo lilokuwa biri. Biri ina maana nyingi, ta'atun wa ihsanin tuqarrabu ilayka, taa na ihsani ambayo watu hujikurubisha nayo kwako. Wa minhu istijabatu du'a almatlub min hadratika, na hiyo katika biri ni kujibiwa dua. Mtu jambo linatakana katika hadhara yako, katika hiyo biri ndio hiyo nini anasema nini, wal ghanimata min kulli birri, na katika biri kwamba kila ukimwomba dua Mwenyezi Mungu akujibu. Ndio wal ghanimata min kulli birri, wal ghanimata min kulli birri. Ghanima ni ile inapatikana katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Ile ndio ghanima, inaitwa ngawira. Kiswahili ngawira. Sasa hii wewe unamwomba Mwenyezi Mungu ngawira katika kila biri, kila jambo lako kwa vile unafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu ajalie kwamba ufanikiwe nalo, ulipate ukimwomba haja zako za kidunia upate, za kiakhera upate, na kila ulifanyalo liwe ni jema na ihsani, Mungu analipokea na kulikubali na linamridhia. Basi hiyo ndio biri. Tayib, wasalamata min kulli ithmin, na kusalimika na kila dhambi, yani kuokoka na kila dhambi. Kuna dhambi kubwa, kuna dhambi ndogo. Basi pia naomba Mwenyezi Mungu akusalimishe uokoke na dhambi. Kuna watu wamezama kwenye madhambi, hata labda ukitaka kumwambia basi wewe uombe dua leo utoke kwenye madhambi, usifanye madhambi kabisa, basi pengine roho yake itakuwa nzito. Basi mwingine itakuwa sifanyi madhambi, maana baadaye asema ipo njia hiyo mimi naitaka. Basi kuna wengine wanasema haiwezekani, na mambo yake hawezi kuyawacha, na mambo yake mwenyewe mtu. Basi hii dua hii mtu aiombe, hasa kama kuna mambo yanamshughulisha katika nafsi yake katika kufanya madhambi, atakwamuka kwa dua kama hii. Wasalamata min kulli ithmi, na kuokoka na kila dhambi. Dhambi ni kitu kibaya, dhambi zinamharibia mtu, zinamwondoshea neema, dhambi zinamteremshia mtu nakma, akapata madhaa, akapata mateso, sababu ni dhambi, ni maasi. Alafu anaona mbona niko hivi, nimeharibikiwa. Kumbe ana madhambi anafanya, hajioni. Wasalamata min kulli ithmi, wasalamata min kulli ithmi, kusalimika kila dhambi. Nataja hapa min kulli ithmin bikulli wajhin, kwa kila njia, min khaturin, kutokana na madhambi, mambo ya hatari, wa hammin, na hamu, wa qasdin, na makusudio. Mtu akusudia kutaka kufanya mambo makusudio, asija kusudia kutaka kufanya jambo baya, watamani na kutamani kutaka kufanya mambo mabaya, yote haya mubasharati, na kufaana na yale mambo mabaya madhambi, wa israri, na kukakamia, yani kudumu, hataki kuacha madhambi. Kuna madhambi hayo kazoea kama kitu cha kawaida kwake mtu, hataki kuachana nayo. Basi tukuombee dua sasa hivi kuachana kitu, tunasema niacheni basi. Kuna watu walivyozama katika baadhi ya madhambi hawataki kuacha, wa ghairi dhalika, na mengine sio hayo. Fakullu dhalika yub'idu an sahati rahman, an sahati rahman au yabudu an sahati rahman. Yote hayo mtu akiwa nayo anakalia mbali katika kawanda la Mwenyezi Mungu, katika ukumbi wa Mwenyezi Mungu hapati kitu. Tazama kwenye madhambi, maana mtu akiwa na mambo kama haya tuliyotaja, ikiwa Mwenyezi Mungu in lam yatadarakuhu subhanahu bil afwi wal ghufran, ikiwa Mwenyezi Mungu hakumdiriki na kumpatiliza na kumpa rehema yake akarudi akatubia na Mwenyezi Mungu akamsamehe, basi anakuwa hafanikiwi. Kisha dua inaendelea, la tada lana la tada li dhanban illa ghafarta, usiniachie na dhambi mimi ila huwa umesamehe dhambi kama hiyo. La tada li dhanban illa ghafarta, usiniachie mimi na dhambi ila wewe dhambi kama hiyo umesamehe. Wala hamman, kafasiri ai ghamman, kero. Hamu ni jambo ambalo mtu ana hamu kama kesho mimi nitapata wapi kula yangu mimi, anafikiria kesho kula yake, leo anaona ishapita. Sasa kwa babu hiyo kesho si vipi nitapata mimi. Hamu sasa mambo kama haya hataki mtu kuwa nayo, yanamharibu mtu akili. Mara mtu yuko njiani anasema na mikono, anapeleka mikono hivi, hajulikani ni traffic.
au anafanya kitu gani barabarani tu, mtu unaona anapeleka mikono nini, hamu hizo. Maisha anampeleka mbio mtu, anafikiria mambo maisha. Na ghamu ni makero, shampata makero ni ghamu, inaitwa ghamu. Sasa hapa kaifasiri kwamba ni ghamu, wala hamman maana yake ghamu, illa farajta, ila kashafta, maana kuiondoa, ukaifunua, ukaiondosha. Unaweza kusema farajta na unaweza kusema pia farajta, ni takhfif wa tashdidi. Hiya laka ridhan, ila haja kama hiyo wewe unaridhaa, umeridhia, ya arham, wala hajatan, wala kuna haja yote hiya haja kama hiyo laka kwako wewe ridhan, unakuridhia wewe, unairidhia, illa qadaitaha, basi kwa maombi yangu yote aliomba, ila wewe kwamba umeikidhi haja kama hiyo. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu wenye kurehemu. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu wenye kurehemu. Hii imekusha hapo. Tayib, qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema fi isnadihi maqal, katika isnadi yake hii kuna maqali kama tulivyosema. Amesema al-Hafidh isnaduhu dhaifun, isnadi yake ni dhaifu hadithi hii, lakini hadithi dhaifu inafanywa kazi katika amali, kufanywa kazi. Watu wamefanya kitabu sasa kuonyesha risala hadithi dhaifu kwamba yafaa kufanywa amali, lakini hadithi dhaifu haifanyi kazi katika mambo ya aqida wala katika mambo ya hukumu ahkam. Hadithi dhaifu haiwezi kufanya kazi, lakini katika amali muomba dua tu kama hivi na kuitumia sala kama hivi haja na hizi natumia, haina shida yote, wala haitakuwa dhaifu. Natumia sana ni sawa sawa kuitumia, kwa sababu wote wamekubaliana watu wa mustalah hadithi, inafanywa kazi hadithi iliyo dhaifu kama ni dhaifu kweli, sawa. Qultu, al-Imam Nawawi anasema mimi nimesema rahimahullahu, yustahabu, na inapendekezwa an yadua biduai lkarbi, kuomba dua hii ya shida, wa huwa nayo Allahumma atina fi dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe katika dunia iliyokuwa hasana, iliyokuwa jema, wa fil akhirati hasana, na tupe katika akhira iliyokuwa hasana, iliyokuwa jema, wa qina adhaban nar, na tukinge tuepushe sisi adhabu ya moto. Moto ni balaa kubwa. Naudhu billahi minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Moto ni balaa kubwa, na ndio katika nyiradi iliyopangiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka jannata wa na'udhu bika minan nar. Dua kubwa hizo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kariri kila wakati dua hii, tusisubiri kumi la mwisho wala nini. Tokea kumi ya Ramadhani mtu akariri dua hii nyiradi hii. Haya, hiyo hadithi imekusha hapo na mashairi yake kama tulivyoieleza. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wakati umekwenda ndio tutakomea hapo.